Peter Msiru Diga One, nikiwa sambamba kabisa na ndugu yangu VJ.
Yes, Vines Diga tu.
Yeah. Na wakati huu kama ambavyo nimekuambia hapo awali, dakika kadhaa zimeshapita 30 fulani hivi, lakini usiogope wala usijali. Madini tulionayo najua tu lazima yatakutosha. Na nilikuahidi kwamba leo tutakuwa tuna zawadi. Ndugu yetu Helman John, rafiki yetu, baada ya muda mrefu hatimaye leo katuletea zawadi.
Na ulimwahidi atakayetuma meseji wa kwanza ataipata hii zawadi, si ndio?
Wa kwanza. Yeah, na bahati mbaya sasa wamegongana message, yani zimeingia double double.
Ah,
Kwa hiyo zawadi hii tutaiangalia namna gani tunaifanyia mbadala, lakini zawadi bado ipo. Kwa kusema hivyo, tumkaribishe ndugu yetu, lakini tungewakumbusha watu namba ili kama mtu atauliza chochote atakachotaka kukijua kutoka kwa Helman John, itakuwa ni vizuri.
tuwakumbushe watu namba ehe. Of course, ili tuende nao sambamba na kilichopo. Namba ni 0762 81 24 06.
Yeah.
Nitazirudia 0762 81.
Kwa hiyo tunajisikia vizuri, tuko pamoja na wewe, karibu tena za muda mrefu kidogo.
Asante sana. Nashukuru kwamba ni nzuri. Nilimisi sana Times FM.
Na tulikumisi pia, nimekuwa nikikuona sehemu tofauti tofauti ukifanya semina na kuna moja lakini nilifurahia, ilikuwa mnafundisha watoto nadhani waliomaliza darasa la saba.
Oh yes, ndio. Tuna hiyo program. Tunafanya hiyo program, tuko na watoto ambao wamemaliza darasa la saba. Kwa sababu mimi huwa ninafanya academic coaching.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza wale watoto kumaliza darasa la saba, nikasema inabidi niwe na program maalum kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao wako kule Kigamboni, tuna program nzuri kabisa kwa ajili ya wale ambao wamemaliza darasa la saba. Tunakuwa tunawafundisha mambo mengi sana.
Yeah. Okay.
Kwamba ni namna gani wanaweza kufanikiwa kwenye maisha na kwenye masomo pia, kwa sababu wao wana safari ndefu ya kimasomo.
Na hiyo programu ishaisha au bado inaendelea?
Inaendelea na sasa hivi tuna wiki 3 tangu tumeanza, lakini tutaendelea mpaka mwezi wa 12.
Okay. Aha.
Kwa hata kama mtu bado anataka kuja, maanake nafasi bado zipo.
Nafasi bado ipo.
Nafasi bado zipo.
Okay, mtu anaweza kawa anashangaa unaongelea na mambo haya ya elimu na nini. Wewe pia ni mdau wa elimu.
Yeah, absolutely. Mimi ni mdau kwa sababu nina taasisi inayohusika na masuala ya elimu, na hiyo taasisi inaitwa Educational Motives Club.
Okay. Aha.
Tunakuwa tunawajengea mitazamo sahihi wanafunzi wanapokuwa shuleni kuhusiana na kusoma na kufaulu.
Okay. Basi inawezekana msikilizaji atakuwa anasikia tu na Helman John, Helman John. Naomba ujitambulishe mwenyewe vizuri kabisa, unafanya nini na nini, alafu tuendelee kuanzia.
Okay, mimi ninaitwa Helman John, ni mzungumzaji mhamasishaji, motivational speaker, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na pia mimi ni mwalimu. Ni mwalimu, ninafundisha masuala ya kimaisha hususan eneo nyeti la mahusiano. Na ndio maana leo nimekuja na zawadi kama ulivyosema, nimekuja na zawadi ya kitabu changu kinachoitwa Kwa Nini Watu Wanaachana. Kwa hiyo mimi ni mwandishi, hivyo ndivyo nilivyo kwa kifupi. Yeah.
Yeah. Basi sawa. Na natamani tuizungumzie zaidi hii zawadi.
Wow.
Sababu zawadi hii nadhani pia ni mtoto wa chimbo huyu.
Absolutely.
Ehe. Kwa hiyo tutamzungumzia huyo, alafu tujue na vitu vingine ambavyo tulikuwa tunatamani kusikia kutoka kwako. Hebu tuintroduce tujue zawadi tulionayo leo hapa.
Okay, labda kama ulivyosema, Diga One, hii zawadi ni mtoto wa chimbo. Nakumbuka tulizungumzia hii mada kwamba kwa nini watu wanaachana, nafikiri ni kama miezi miwili iliyopita. Na pale ndipo hii zawadi ilipozaliwa, na nilipopata msukumo wa kuandika kitabu hiki, niliamua kwamba iwe ni zawadi ambayo nitairelease kwa ajili ya Watanzania, na nikaamua kuirelease siku ambayo nilikuwa naazimisha mwaka wangu au siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hii zawadi ni zawadi ambayo kila siku huwa ninaifurahia. Na ni kitabu kizuri ambacho kwenye kitabu nimeandika sababu ambazo zinafanya watu waweze kuachana.
Okay.
Na unajua maisha ya watu msingi wake huwa ni mahusiano. Watu wanafanikiwa kwa kuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki nimeeleza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano.
Mahusiano.
Yes.
Ah, okay. Umesema ni mwandishi?
Yes, mimi ni mwandishi na ni mzungumzaji mhamasishaji. I'm a motivational speaker.
Ah, okay.
Lakini pia mwalimu wa mahusiano.
Unawezaje kufanya hivi vitu vyote yani? Mwandishi, ehe.
Ninaweza kwa sababu unajua hata kama mtu unaweza kuwa na mambo mengi, kama ukiyapangilia Unaweza kuyafanya mambo mengi na yakafanikiwa. Ni inategemeana na jinsi gani wewe unajipangia muda na unaweka kipaumbele kwenye jambo gani. Lakini kama hauna kipaumbele na upangilii, kuna vitu vingi sana huwezi kuifanikisha. Na kuna watu wanafanya vitu vingi zaidi ya ninavyofanya mimi na kwenye yale masaa 24 ambayo watu wote wanao.
Tunaamini katika kila jambo unalolifanya lazima huwa kuna changamoto.
Absolutely.
Ni changamoto zipi ambazo yani zinatokea zinakufanya yani unakuwa yani niseme ushai kujutia kitu unachokifanya?
Sijawahi kujutia kwa sababu kabla sijafanya kitu lazima kwanza nijiridhishe kwamba ni kitu sahihi kwangu kufanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba naweza nikakutana na changamoto, lakini huwa ninajitahidi kuzitatua. Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi ninaamini kwamba kila mtu akifanya anaweza kapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi huwa kila siku napoamka huwa ninajiuliza kwamba what can I do to the present circumstances so as my dreams comes true. Kwa hata kama kuna changamoto gani, napata majibu kwamba ni nini nifanye ili niweze kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo sijawahi kujuta au kujutia kitu ambacho nakifanya.
Ni kitu kizuri sana Peter.
Yeah.
Sana sana.
Yeah.
Unajua watu wengi wanafanya kitu afu mwisho wa siku anakuja kujutia. Ndio maana nimemuuliza, hujawahi kujutia kitu unachokifanya? Ehe.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akafanya kitu afu mwisho wa siku akategemea atapata kitu, mwisho wa siku akakosa kitu na akajutia. Ndio maana nimeuliza.
Yes.
Ya kweli mtu anaweza kajuta, lakini mara nyingi sana inakuwa ni mtu ameingia akiwa na mtazamo tofauti. Ni kweli unaweza ukawa labda umefanya kwa mfano kwenye biashara, ukaingia kwenye biashara ukijua kwamba utapata labda milioni 10 ndani ya muda mfupi, lakini ukashangaa ndani ya ule muda umepata labda 500,000. Sasa kama mtu ameingia na mtazamo huo anaweza kajuta, lakini kama mtu ameingia akiwa na mtazamo fulani kwamba chochote kinaweza kutokea, manake huyo mtu hawezi kujuta hata akipata matokeo ambayo ni tofauti.
Yeah.
Okay.
Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza pia kabla hatujaenda vizuri huku kwenye hiyo zawadi yetu.
Ndio.
Yes.
Kuna umetuambia wewe pia ni mshereheshaji, unafanya pia hii kama mzungumzaji muhamasishaji.
Yes. Ndio, ndio.
Kuna mtu hapa ameuliza, anasema hivi, ili uwe mzungumzaji mzuri au uwe MC bora ni lazima uwe mcharuko au mropokaji sana? Kwa maana huku mtaani kwetu mtu akiwa anaongea sana utasikia wanamwambia unafaa kuwa MC au mwanasiasa.
Okay.
Na je, kuna uhusiano gani kati ya vitu hivi nne: mcharuko, MC, mropokaji, mwanasiasa?
Okay.
Na kwa nini vinahusishwa sana?
Okay. Nafikiri hicho kitu niliwahi kukizungumzia wakati nazungumzia kitabu changu cha Mzungumzaji Bora Mbele za Watu.
Yeah, nakumbuka.
Kwa sababu nimeandika kitabu pia kinachoelekeza masuala ya kuzungumza mbele za watu.
Yeah.
Na nikasema kwamba kuwa MC sio lazima mtu awe mchekeshaji.
Mm.
Na kuna watu ambao wanaweza kuwa ma MC wazuri lakini wameshindwa kuwa ma MC kwa sababu wanafikiri kwamba wao hawawezi kuchekesha watu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo swala la kuwa MC sio lazima mtu awe mcharuko. Na labda tu niwaambie wasikilizaji wetu kwamba siku hizi watu wanapenda ma MC ambao wanaongoza sherehe au shughuli kistaarabu.
Mhm.
Watu wengi sana wanapenda hiyo.
Yeah.
Na ndio maana unakuta wale watu ambao wako kiprotocol zaidi siku hizi ndio wanaopata nafasi nyingi za kusherehesha kwenye shughuli kubwa.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba mtu ili aweze kuwa mshereheshaji au mwanasiasa lazima awe mcharuko. Hapana.
Mm.
Labda ni ajue tu zile kanuni ambazo ni za muhimu sana kuzifuata ili kuweza kuwa mzungumzaji bora mbele za watu.
Mm. Okay.
Oh.
Kwa
Nataka kuuliza kwamba hichi kitabu tayari kiko sokoni?
Hiki kitabu ni kweli kipo sokoni. Kipo sokoni na kuna baadhi ya maduka ambao tayari wanakisambaza kitabu changu.
mm.
Japo sio maduka mengi, lakini kwa mfano pale Mbogo Shop pale Kariakoo vitabu vyangu vinapatikana, lakini pia pale Timiza Malengo Bookshop pale Ubungo kama unaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, pale pia kinapatikana kitabu changu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wauzaji wa vitabu wako pale Posta Mpya, pia kitabu changu kinapatikana. Lakini pia hata kule Mbagala kuna duka moja liko pale Zakiem, mkabala na Dar Live, kuna duka la vitabu pale pia kitabu changu kinapatikana.
Okay.
Title ya kitabu inanivuta nijue ndani kuna nini. Of course, unajua waandishi wengi wanatumia title ambayo inamvuta mtu ili kusoma kitabu chako.
Ndio.
Je, hii title inamaanisha kilichomo ndani ya kitabu au imenivuta tu?
Yeah,
Inamaanisha kilichomo ndani.
of course kitabu changu kinaitwa Kwa Nini Watu Wanaachana.
Mm.
Na kiukweli kwenye kitabu hiki nimezungumzia mahusiano. Na nimeonyesha kwamba ni nini kinaweza kupelekea Watu ambao wametembea kwa pamoja kwa muda mrefu wakaachana.
Mhm. Mm.
Hayo ndio nimeyazungumzia sana.
Yeah.
Na mimi nimekuwa ni mtu wa kupenda kusoma na nilikuwa nasoma tafiti ambazo watu wengi wamefanya. Nikasoma utafiti mmoja ambao alifanya mtu mmoja anaitwa Bi Wesa, alisema kwamba katika watu wote walioko duniani 80% ya watu huwa wanaanzisha mahusiano. Na akasema katika zile 80% za watu ambao wanaanzisha mahusiano, akasema ni 20% tu
Mm.
ambazo wanadumu au wanayafurahia yale mahusiano. Na akasema kwamba katika zile 20%, akasema kwamba pia 10% ndio ambao wanaweza wakawa na mahusiano ambayo yanaweza kwenda mbali sana. Kwa hiyo nikagundua kwamba ile 60% inayobaki, maana yake yale mahusiano huwa yanavunjika. Na ndio maana nikasema lazima nizungumzie au niwaambie watu kwamba ni kwa nini watu huwa wanaachana. Na kwenye kitabu changu nimezungumzia sababu kuu mbili za watu kuachana.
Mm.
Mm.
Japokuwa ziko sababu nyingi, lakini mimi zile huwa nazisema ni sababu ndogo ndogo. Lakini huwa ziko sababu kubwa mbili ambazo zinaweza kupelekea watu wakaachana. Na sababu ya kwanza ni ile kwamba kuna tofauti kati ya kuwa ya kumpenda mtu na kuwa na shauku na mtu. Lakini pia sababu ya pili ni kwamba huwa wakati wa kuambatana unaisha.
Mm. Mm.
Na wakati wa kuambatana ukiisha, manake hao watu lazima waachane.
Mm.
Na kama wakati umeisha na watu wakaendelea kulazimisha, manake hao watu wanaweza kaachana vibaya sana.
Eh, wanaweza wakaachana vibaya.
Wanaweza kaachana vibaya sana, wakati mwingine wanaweza kugombana na hata wakikutana pia wasisalimiane kwa sababu walilazimisha kwenda kuambatana wakati muda wa kuambatana umekwisha.
Eh. Na hiyo ipo kwenye sasa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Uhusiano wa kimapenzi huwa unafika wakati unakuwa unatakiwa kuisha.
Ya huwa inafika wakati na unaisha, na hiyo ni kwa sababu mahusiano mengi ya kimapenzi huwa yanaanzishwa vibaya. Huwa yanaanzishwa vibaya, watu wengi sana huwa wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi kwa zile desires au tamaa.
Mhm. Ah,
Sasa tamaa huwa inafikia kikomo. Tamaa huwa inafikia kikomo na mahusiano mengi ya kimapenzi huwa yanavunjika kwa sababu hiyo.
okay.
Na kuna kitu kimoja ambacho kuna utafiti mmoja ambao ulifanywa na wanasayansi wa chuo kikuu cha London, wakasema kwamba walithibitisha kwamba love is blind, kwamba upendo ni upofu.
Mm. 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 Ni upofu. Mm.
Umesema vizuri, upendo ni upofu.
Yeah. Mm.
Sasa mtu anapokuwa anataka kuanzisha mahusiano na mtu, anaweza kaanzisha mahusiano kwa tamaa, kwa sababu katika upendo umegawanyika katika makundi manne.
Mm. Mm.
Huwa kuna upendo wa storge, huwa kuna upendo wa eros, kuna upendo wa philia na kuna upendo wa agape.
Mm.
Sasa ule upendo wa eros huwa ni upendo wa tamaa.
Mm.
Sasa mahusiano mengi ya kimapenzi hasa kwa vijana huwa yanajengwa kwenye tamaa, kwenye ile aina ya pili ya upendo ambao ni eros.
Okay. Mm. Kwenye tamaa. Mm.
Sasa ndio maana mahusiano mengi huwa yanavunjika.
Ah.
Na kuna mtu mmoja alifanya utafiti akasema kwamba mahusiano mengi huwa yanavunjika ndani ya mwaka mmoja hadi miaka miwili.
Mm. Okay.
Na katika hiki kipindi unakuta watu wengi ambao kwenye kundi hili ni vijana.
Mm.
Vijana. Kwa hiyo kinachopelekea mahusiano ya kimapenzi yavunjike ni ile tamaa.
Mm. Tamaa.
Kwamba watu wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi ambao yamejengwa kwenye tamaa na sio kwenye ule upendo halisi.
Ah.
Kwa sababu kama ingekuwa ni upendo halisi au mahusiano yangekuwa yanadumu sana.
Yeah. Mm.
Na kwenye ule utafiti ambao walifanya ndugu Biwesa, isingeonyesha kwamba 60% ya watu wanaoanzisha uhusiano kwamba huwa unavunjika kama watu wangekuwa wanaanzisha mahusiano kwa upendo, kwa sababu love is blind.
Mm. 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 Mama upo?
Nipo.
Eh.
Mm.
Naona ulikuwa unasikiliza unatamani mpaka aendelee asimalize. Nimeipenda sana hiyo. Kumbe kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kwenye mahusiano ya kimapenzi ili yadumu, kinachotakiwa kuwa kimewa motivate wale watu kuwa pamoja, isiwe tamaa, matamanio.
Isiwe tamaa, isiwe tamaa, iwe ni upendo.
Lakini inawezekana kuwa na mahusiano ya kimapenzi bila tamaa.
Of course huwa tamaa inatakiwa iwepo. Najua na tamaa zimegawanyika.
Eh,
Tamaa huwa zimegawanyika. Tamaa inatakiwa iwepo, lakini isiwe ndio msingi wa upendo.
okay.
Na ndio maana kwenye kitabu changu mimi nimezizungumzia hizi aina nne za upendo.
Aha.
Nimeziongelea na kwa kuzifundisha ili mtu aweze kujua kwamba huu upendo nilionao mimi kwa mtu fulani ni upendo wa namna gani.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaanzisha mahusiano kwa ule upendo wa eros peke yake.
Mm. Aha.
Na ule upendo wa eros huwa ni upendo wa vitu.
Eh.
Manake mtu anapenda kitu anachokitamani, au mtu anampenda mwenzake kwa sababu ya kitu fulani ambacho mtu anacho.
Mm. Eh.
Kwa mfano kama mtu ana pesa, unakuta anapendwa na kila mtu.
Mm.
Na unaweza kukuta labda kila binti au kila mwanamke yuko tayari kuwa na mahusiano na huyo mtu mwenye pesa.
Yeah. Mm.
Lakini sasa kinachowasukuma wale sio kwamba wanampenda, wanapenda pesa.
Ni pesa. Eh.
Sasa hapo tunatarajia vitu viwili, kwamba endapo zile pesa zitaisha, maanake na ule upendo utakuwa
Eh. Eh. Utaisha.
Utaisha.
umeisha.
Eh.
Lakini pia kama itafika wakati zile pesa ambazo alikuwa anazihitaji na wao wakazipata, maanake pia ule upendo utakuwa umeisha.
Mm. Umekwisha. Eh.
Sasa kama mahusiano ya kimapenzi yalikuwa yamejengwa hapo, maanake automatically yanakuwa yamevunjika. Ndio maana huwa tunashauri au sisi, mimi huwa ninawafundisha watu na kuwaelekeza kwamba wanapotaka kuanzisha mahusiano, hasa mahusiano ya kimapenzi, msukumo wao au msingi wao uwe ni ule upendo wa filea.
Mm. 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 Ambao ni upendo wa kweli.
Huo upendo ni upendo wa kweli, na huo ndio upendo ambao hauna macho.
Eh, ndio huo ndio upofu.
Huo ndo upofu mzima mzima una
Unaingia mzima mzima.
Yaani hapo unazama kama ni baharini tunasema
ehe.
Eh.
umezama kilindini. Umezama kilindini. Sasa watu wengi sana wanakosa maarifa ya hizi aina za upendo.
Eh. Okay.
Kuna wengine wanataka kuanzisha upendo kuanzisha mahusiano kwa ule upendo wa stonji.
Mm.
Lakini sasa ule upendo wa aina ya stonji ni upendo wa kindugu ambao mtu anakuwa nao na anampenda mtu kwa sababu ya mahusiano ya damu ambayo watu wanao.
Aha. Eh. Ah, ule ya. Ah, ule ndo nakumbuka tulitaga mfano. Nimesikia mtoto analia huku nyuma, kuna mwanangu na kuna mtoto mwingine simjui.
Au kumbe hujasahau.
Nasahau vipi? Hivi vitu ni vya moto sana.
Yes.
Na ndo maana mpenzi msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, hii ni Times FM na mimi ni Peter Msilo, niko pamoja na mtukufu VJ anaitwa Vainess.
VJ Vines. Ehe, mtukufu.
Kuitwa mtukufu ni jambo la kawaida sana, nimekuthaminisha tu.
Ah, of course ndo maana nikataka kujua mtukufu. Yaani nikaona kama unaendelea, afu kama nimekukatisha.
Nimejitahidi kukutukuza tu kwamba kama ndio kwanza unasikia haya mambo tunayozungumza, tulishawahi kuyazungumza mwezi mzima nadhani,
Ni almost miezi miwili imepita.
almost miezi miwili, na watu mmeonyesha shauku sana ya kutaka kitabu, na hiyo ndio nilikuwa nasema ni zawadi ambayo ndugu yetu Helman John ametuletea.
Yes.
Kwa hiyo kitabu tayari kipo, utakao utakisoma. Kuna zile aina 4 za upendo, utajua kwa nini mahusiano yanavunjika, kwa nini watu wanaachana, wapi uweze kuongeza nguvu, wapi uongeze bidii, na umezungumzia kwenye maeneo mengi mengi pia.
Nne za upendo. Of course nimeongea pia nimeonyesha kwamba ni namna gani pia mtu anaweza akawa bora kwenye mahusiano. Unajua watu wengi sana huwa wanafanya makosa kwenye mahusiano kwa sababu wengi huwa wanataka kuwa watu sahihi.
Aha.
To be a perfect man in relation.
Aha. Yeah. Mm.
Lakini huwa tunasema kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, kwa sababu kila mtu anaweza akafanya makosa.
Yeah.
Sasa kwenye kitabu changu nimeonyesha kwamba ni namna gani mtu anaweza akawa bora.
Yeah.
Kuwa bora kila mtu anaweza, lakini to be a perfect man hakuna mtu anaweza, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kitabu hiki nimeonyesha kwamba ni namna gani mtu anaweza kawa sahihi kwenye mahusiano ambayo anayo. Diga, nimekumbuka kitu kimoja natamani niweze kuzungumza.
Yeah. Mm. Uh-huh.
Baada ya kuandika kitabu changu hiki nimekutana na watu mbalimbali ambao walihitaji kusoma kitabu changu, na baada ya kusoma kitabu changu wakataka kunishirikisha vitu vingi vya kimahusiano.
Mm. Eh. Yeah. Eh. Yeah. Uh-huh.
Sasa nilikutana, ni kama wiki tatu wiki nne zimepita, nilikutana na bibi mmoja ambaye namuita bibi japo wengi wanamuita bibi kwa sababu yuko kwenye 50 years.
Eh. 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 50 huko. Okay.
Sasa alinipa story ya kwake ambayo nilipenda sana.
Eh. Mm.
Ni kwenye lile eneo la upendo katika kuanzisha mahusiano.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba yeye mume wake walikutana wakiwa shule ya msingi.
Mm.
Wameanza tu ile shule ya msingi wakapendana.
Mm.
Mm.
Hatari.
Nyumbani kwa mwenzake wameshafahamiana na nini.
Yeah, yeah.
Lakini wao yani nia yao ilikuwa tu ni kupendana tu, walikuwa wanafurahi kukaa pamoja tu.
Eh. Eh.
Ah, okay.
Ule upendo wa filea
Eh.
Ah.
Yeah.
ndio ulikuwa umewasukuma kuungana.
Yeah. Mm.
Sasa walipomaliza na wakawa wako nyumbani, wakasema sasa yule bibi walikutana naye akasema yeye anataka kusomea awe sister.
Mm.
Mm.
Na yule mwenzake akasema mimi nataka kuwa padri.
Aha.
Sasa akasema sasa wewe ukiwa sister wewe manake utaenda huko hatutaonana tena, ukiwa padri utaenda huko hatutaonana tena. Sasa tutapendana vipi?
Mm. Eh.
Wakasema kwani tusifanye mipango tuoane?
Eh.
Sasa tunaoanaje, nataka kuwa sister na mimi nataka kuwa padri.
Eh.
Mm.
Wakasema bwana, hebu tuachane na hizo habari, sisi tuoane tu.
Eh. Eh.
Sasa baada ya hapo mchakato ukaendelea.
Yeah.
Mhm.
Mchakato ukaendelea mpaka wale watu wakaoana.
Eh.
Sasa kitu kimoja kitu ambacho kilinishangaza ni yale maisha ambayo waliyaishi baada ya kuoana.
Eh.
Mhm.
Mm.
Yule bibi aliniambia bila kunificha.
Mm.
Akasema baada ya kuwa wameoana walikaa siku tatu.
Mm.
Siku tatu walikaa ndani wakiwa wanacheka tu.
Mm.
Wanaangalia, wanatazamana tu wanacheka.
Ah ah.
Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba hawa watu vipi?
Eh.
Mbona wameoana alafu wanaishi tu, yani tukienda tu tunakuta wanacheka, hakuna chochote kinachoendelea.
Eh.
Mm.
Yeah.
Kilichotokea ikabidi wamchukue yule mwanaume wakampeleka sehemu, wakaenda kumnywesha pombe.
Eh. Eh. Eh.
Hilo sikulipenda sana.
Eh.
Wakamnywesha pombe, wakaongea naye, wakasema bwana, unapoenda leo nenda kafanye 1 2 3.
Aha.
Sisi tunataka tupate vitu.
Eh. Ah, ina maana kulikuwa hakuna interaction yoyote.
Yani hakuna chochote.
Okay.
Sasa hapo ndo nikaprove ule upendo wa aina ya philia.
Ah, ah. Ah.
Kwamba watu wengi huwa wanakosea kwa sababu wanafikiri kwamba kinachotakiwa kuwaunganisha watu kwamba ni ili waweze kwamba sijui nitumie neno gani ambalo litakuwa ni jepesi,
Mm. Mm.
Mm.
lakini inawezekana wasikilizaji wamenielewa.
Eh.
Sasa lakini kumbe kuna zaidi ya hapo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo baada ya kumchukua yule mwanaume wakamfanya hivyo alivyofanya, basi alivyorudi ndo alipofika tu yule mama akashangaa, mbona siku hii, mbona mume wangu kabadilika?
Eh. Eh.
Mm.
Kachangamka.
Akamvamia.
Eh.
Baada ya hapo sasa ndo matokeo yakaonekana. Sasa kilichotokea baada ya miaka miwili walitengana.
Eh. Eh. Okay.
Walitengana kwa maana kwamba yule mwanaume alichukuliwa na ndugu zake, wakasema sasa inabidi uende ukatafute mali. Wakampeleka mbali, wakamtoa Moshi wakampeleka Songea.
Aha, ukatafuta fedha. Eh. Eh. Mm.
Ananiambia kwamba alikaa huko kwa muda mrefu sana, hawakuonana, ikapita miaka 30.
Mm.
Hivi tunaongea mwaka huu ndo wamekutana tena baada ya miaka 30.
Ah. Eh. Wamekutana?
Walikutana tena, walionana tena kwa mara nyingine baada ya miaka 30 kuwa imepita.
Eh. Eh.
Lakini sasa unajua upendo wa philia huwa na nguvu sana.
Eh. Eh.
Na watu wengi sana wakianzisha mahusiano kwa upendo huo wanaweza kuwa na mahusiano yenye nguvu sana.
Eh.
Huwezi amini kwamba yule ambaye sasa ni bibi aliamua kukaa vile vile, hakutafuta mtu mwingine
Eh. Eh.
kwa miaka yote 30. Na hivi tunaongea sasa hivi ndio wako kwenye mchakato waweze kurudi tena kwenye mahusiano, kwa sababu bado wanapendana.
Ah. Ah.
Sasa nikaona hii story niweze kuizungumza kwa sababu tunazungumzia masuala ya mahusiano miaka 30.
Miaka 30 mtu ukimpa gepu wiki moja tu vitu havieleweki. Huo ndio upendo gani huo wa wiki moja huo?
Miaka 30. Huo ni upendo. Yaani hiyo ni eros.
Eros.
Hiyo ni eros kwa sababu maanake mtu hataki tena kuendelea kumpenda mtu kwa sababu hawezi kupata kitu fulani ambacho alikuwa anakitaka.
Eh. Ah, huo ni mfano mzuri sana.
Ya, kwa hiyo upendo wa hii sijaiweka kwa sababu hiyo nilipata baada ya kwamba mtu ameona kitabu changu akaamua kunipa story yake.
Umeuandika humu hiyo story? Ah, ah, baada ya kitabu kuwepo. Aha. Okay.
Baada ya kuprove kwamba yes there is, kwamba kuna upendo wa eros, kwamba kunipa story ya kwake.
Aha.
Ni bibi sasa hivi.
Eh.
Ni bibi sasa hivi, lakini ni
Ah, nimetambua kuna vitu vizuri ambavyo vipo kwenye kitabu vyenye uhalisia.
kwa hiyo kwenye kitabu hiki pia nimezungumzia namna ambavyo mtu anaweza akaanzisha mahusiano.
Mm.
Watu wengine wanafikiri kwamba baada ya kuwa wamekaa muda mrefu au wameshindwa kupata watu wa kuhusiana nao, wanafikiri kwamba wao hawawezi kuwa kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye kitabu hiki nimeonyesha kwamba huwa kuna nafasi ya Mungu kwenye kuanzisha mahusiano, lakini pia huwa kuna nafasi ya mwanadamu kwenye kuanzisha mahusiano.
Mm. Okay.
Lakini pia mwishoni kabisa kule nimeweka na nimemwachia msomaji wangu nafasi ya kujifanyia tathmini kwamba ni nini anaweza kafanya ili aweze kuanzisha mahusiano au aweze kuboresha mahusiano yake.
Mm. Aha.
Okay. Nitangulize kwanza samahani kwa Helman, nataka kuuliza swali la kichokozi.
Ndio.
La kichokozi lakini.
Ah, uliza chochote.
Ikinichokoza sana sitalijibu.
Okay, nilikuwa nataka kujua kwamba hichi kitabu umetunga as ni maisha ambayo uliyapitia au ni jamii ambayo imekuzunguka?
Uliza.
Okay. Kwenye hiki kitabu ni vyote viwili. Sehemu kubwa ya kitabu hiki ni jamii ambayo imenizunguka, lakini sehemu nyingine ya kitabu hiki ni maisha yangu binafsi.
Mm. Kwa hiyo amekukuza mpaka ukaandika kitabu, si ndio?
Yes, yes. And nataka pia kwamba yale ambayo mimi pengine nimeyapitia wengine wasiyapitie. Ndio maana nikaandika kitabu hiki ili watu waweze kujifunza.
Na watu wengi ambao wanatamani kuwa na mahusiano bora bila kujali kwamba mtu yupo kwenye mahusiano au kwenye mahusiano, kusoma hiki kitabu ni muhimu sana, itamsaidia kuwa mtu bora.
Sawa. Muda umekwisha. Anasema eti huyu naye anatupangia, anasema kaka Peter huyo baba miezi yote aje chimbo. Miezi yote watu wanaguswa na upendo. Mnapenda kupendana eh? Huyu anasema naitwa huyu anasema kitabu hicho kinauzwa bei gani? Mimi naitwa Mariana kutoka Tabata Kimanga.
Ni shilingi 5,000 tu.
Okay. Basi mimi naomba kwa sababu ya muda wetu umeisha, naomba tusaidie kitu kimoja Helman John.
Ndio.
Da Helman, kwa nini sasa ume? Anyway, sawa. Bwana Helman ananoga huyu, anatuibiaga muda.
Sana. Lakini leo Helman katuangusha kidogo kidogo.
Mwezi mzima.
Kidogo sana. Umetuangusha kidogo sana lakini. Najua unaelewa.
Yaani sisi tunatamani tuongeze.
Sio sana.
Anasema kinapatikana vipi kitabu chako? Naitwa Onyango, nipo Kibamba kwa Neema. Nataka utusaidie tu kujua tunawezaje kupata, najua umeshataja maeneo ambacho kitabu kipo. Naamini tutafanikiwa kuendelea tena, na walau tumeanza vizuri mwezi huu. Tukifanikiwa mwezi huu tukamaliza na wewe itakuwa jambo zuri. Kwa hiyo tusaidie tunawezaje kukipata hicho kitabu, lakini kama kuna mtu haya maswali anayouliza hapa muda ushaisha, akakuuliza mwenyewe labda kama ni mawasiliano au akakupata kwenye mitandao ya kijamii na YouTube.
Okay.
Naona YouTube kwako kumenoga, video zinaeleweka, tukapata tukakupitia kule tukakusikiliza, alafu ikawa vizuri kabisa.
Okay.
Karibu.
Okay, mimi unaweza kunipata kwa njia mbili za haraka. Njia ya kwanza ni kwa kunipigia simu. Unaweza kunipigia simu kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0657 572523. 0657 572523. Hiyo ni namba ya Tigo naitumia pia kwenye WhatsApp. Lakini pia unaweza ukapiga kwenye namba 0765 002856. 07 65 002856. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kwenye social networks, Facebook kwa kuandika Helman John, lakini pia kwenye YouTube unaweza kuangalia video nyingi ambazo nimezungumzia masuala ya mahusiano kwa kuandika Helman John TV. Helman John TV unaweza kuangalia pia kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia unaweza ukanipata pia kwenye Instagram kwa Helman John, lakini pia Twitter kwa Helman John.
Okay.
La, kama ukitaka kupata kitabu changu unanipigia simu, mimi naweza nikakusaidia namna ya kukipata kama uweze kufika pale dukani ambapo vitabu vyangu vinapatikana. Na nina vitabu vingine, nina kitabu hiki lakini nina kitabu pia cha namna mtu anaweza kufanikiwa kwenye masuala ya masomo.
Okay. Kwa hiyo tu una package ya kutosha tu. Kwa hiyo mtangazaji, hakikisha unapita kwenye mawasiliano hayo ambayo amekuachia hapa Helman ili tuweze kufanikiwa vizuri sana. Tunakushukuru sana bro kwa muda wako. Ulikuwa pamoja na Peter Msilu.
Vines Joseph.
Haya, tuache hapa, amsha amsha inakuja hapa. Watu wameshaanza hata kutuletea message za K eti hapa sisi.